Ndugu zangu, poleni sana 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 na jambo hili kubwa ambalo limetupata Wanaitezi. Changamoto zikiwa kubwa namna hii, sisi kama binadamu mioyo huwa inanyong'onyea, na katika kunyong'onyea huku wenzetu hawa ambao walijitoa walitusaidia kuweka mkono kinywani, walitusaidia kupata pakulala, walitutia moyo hata kwa maneno yao, hata kwa kuja kututembelea hapa walitutia moyo. Kwa hiyo sisi sote Wanaitezi kwa umoja wetu sasa tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa hao viongozi wote niliowataja walioleta michango hapa. Lakini leo ndio siku kubwa zaidi kwa sababu tunapokea mchango maalum kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama nilivyosema, wadau ni wengi na siwezi kuwataja wote, ikiwa ni pamoja na mimi mwenyewe siwezi kuwa najitaja, maana ni wajibu wangu kama mwananchi wa Itezi kushirikiana pamoja na ninyi. Lakini niruhusuni nitaje hii michango ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na naamini kwa sababu yeye ndio rais wetu itakuwa imewakilisha ya sisi sote tuliochanga. Tumeona michango iko mbele yetu hapa ya chakula, ya magodoro na ya mambo mengine. Na hapa tulipata salamu kutoka kwa Dr. Nchimbi, lakini leo ujumbe maalumu ambao tumepewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ndugu zetu ambao nyumba zao zimefukiwa watapewa viwanja. Tunamshukuru sana Mheshimiwa kwa jambo hili alilotufanyia wana Mbeya mjini. Tunafahamu changamoto hizi kama nilivyoanza kwa kutoa salamu mwanzo, ziko maeneo mengi, lakini sisi hapa tumepewa cha ziada. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba salamu hizi mimi nimepewa nikuletee ama maelekezo haya nimepewa nikuletee, lakini ni dhahiri Wanaitezi lazima wasikie mbunge wao akimshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa mchango huu mkubwa. Na baada ya kutaja mchango huo wa Mheshimiwa Rais wa viwanja, ni dhahiri kutahitajika hapo watu kujenga haya majengo. Niombe sasa wadau wengine kuendelea kujitokeza, hawa ambao wanapewa viwanja hivi, kwa sababu wanapewa katika mazingira ambayo kwa kweli nyumba zao zimefukiwa na hawana uwezo hata wa kutoa hata tofali moja pale. Basi kila mmoja wetu aendelee kujitoa, aone namna anaweza kuchangia hata matofali, anaweza kuchangia simenti, anaweza kuchangia mabati na mambo kama hayo. Tunawakaribisha wadau wote kuendelea kushirikiana na wananchi wa Itezi ambao nyumba zao zimefukiwa.
Mheshimiwa Rais anajua Dr. Tulia yuko hapa kuja kumshukuru ambayo ameitoa na anaendelea kutoa, na leo Dr. Tulia mwenyewe anashuhudia utoaji wa misaada ambayo amepewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ndugu zangu, pokeeni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pokeeni salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi zilizowasilishwa hapa na katibu mkuu wake wa Chama cha Mapinduzi. Najua kama alivyosema Dr. Tulia, maafa haya yako mahali pengi na Mheshimiwa Rais amejitahidi kugusa kila mahali. Sisi tumetoka Rufiji, wenzetu wengine wamekwenda wapi tembelea. Yote haya si maafa yaliyosababishwa na binadamu, wote mnajua ni El Nino, yako nje ya uwezo wa mtu yoyote hapa. Alielekeza mambo yafanyike. Moja ya mambo yaliyofanyika, alielekeza ofisi ya waziri mkuu na waratibu, mratibu wa maafa yuko hapa wa mkoa huyo hapa na wenzake, ameelekeza wafungue ghala hapa, watoe vifaa vyote vilivyopo vinavyohitajika hapa, na bila shaka nyinyi ni mashuhuda kwamba vile vifaa vimeendelea kutolewa kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais, vifaa vyote ambavyo vinastahili kujikimu kulingana na mahitaji yenu, na hata leo mtaendelea kupewa. Mheshimiwa Spika atawakabidhi baadhi ya vifaa vingine ambavyo vimeongezeka ambavyo Mheshimiwa Rais ameridhia vitolewe kutokana na maafa mliyoyapata. Lakini haikutosha, yeye ni kiongozi wa chama chetu kinachotawala, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akamwelekeza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, nenda kwenye maafa pale kawape mchango wangu milioni 10, na diwani anasimamia sasa utaratibu wa namna ya kuzigawa hizi pesa. Diwani wenu ametosheka, hata dokoa hata shilingi.
Nimetosheka sana. Hiki kitambi ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya. Kwa hiyo ametoa msaada kama serikali, ametoa msaada kama mtu binafsi.
Nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais kwa kuwa jimbo hili yeye Mheshimiwa Rais analipenda sana na anampenda sana Dr. Tulia. Akasema ujumbe wako kwa Mheshimiwa Rais, amesema hawa waathirika uwape viwanja. Dr. Tulia na wasaidizi wa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa ninakiri kupokea haya maelekezo. Na haya maelekezo tunaanza utekelezaji wiki ijayo. Tutatoa viwanja 21 kwa watu wote walioathirika katika maafa yale pale juu. Tutatoa viwanja sehemu nzuri kabisa. Makofi mengi sana kwa Rais na Dr. Tulia.